SamMisago update na trending post sasa hivi mtandaoni ni post ya Diamond Platnumz na Majizo. Hapa namzungumzia mkurugenzi wa Wasafi Media pamoja na mkurugenzi wa E Media. Tunafahamu kulikuwa kuna stories nyingi sana zinaendelea mtandaoni kuwahusu wawili hawa, ikiwa ni Diamond hayuko sawa na Majizo, kituo chake hakipigi ngoma za Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla. Kwa hiyo wawili hawa watakuwa hawako sawa. Leo wamekutana kitofauti kidogo. Diamond, wanamuziki wamekaa pembeni na wamekutana kama wakurugenzi ambao wanasimamia moja kati ya medias kubwa Tanzania. Nazungumzia EFM na TVE, lakini huku nazungumzia Wasafi TV na Wasafi FM pia. So Diamond Platnumz amekutana na Majizo na ilikuwa ni gumzo kubwa sana mtandaoni, zikazungumzwa sana. Picha zao zilisambaa wakionekana pamoja, na si kukaa pamoja tu, walionekana pia wakidiscuss baadhi ya vitu pamoja. Watu wakaanza kuzungumza yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa huenda akawa sio ya kweli au ni tukio la leo ndio limesababisha pia kukawa kuna hali hiyo kama Diamond Platnumz na Majizo wako sawa. Hii haijampelekea Diamond Platnumz kuacha kuonyesha upendo kwa mkurugenzi mwenzake mara baada ya kuamua kushare hizo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzisindikiza picha hizo na caption, tazama vijana hawa waliotoka katika maisha duni na ya chini kabisa. Picha hizi zikawatie moyo vijana wenzetu walio mtaani. Picha hizi ziwe mfano hai wa maneno ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kuwa ukichapa kazi kwa bidii na kumtumainia Mwenyezi Mungu naye atakunyanyua. Lakini pia zikakufundishe upendo na umoja miongoni mwetu. Mwisho wa kunukuu. Alafu akamalizia kwa kuandika na mkurugenzi wa E-Media Majizo kwenye kumwaga mzee wetu leo. Majizo alikuja kujibu post hii ya Diamond Platnumz kwa kuandika, tasnia ya habari na burudani inahitaji vijana wengi zaidi wenye uthubutu, ubunifu na jitihada, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Let's keep pushing, the sky is the limit. Alafu akamtagi Diamond Platnumz. Wolper alionyesha kufurahishwa na hili jambo, lakini pia Aunty Ezekiel Mkubwa Fella ni moja kati ya watu pia ambao walikuja kucomment kuonyesha kuwa positive sana na jambo hili. Mengi yamekuwa yakizungumzwa baina ya watu hawa wawili, na hii inatokana na kushare. Majizo ameweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto, anafahamika kama Fantasy, lakini pia Diamond Platnumz alibahatika pia kupata mtoto na Hamisa Mobetto, anafahamika kama Dylan. So malezi ya watu hawa yamekuwa yakionekana yanaingiliana fulani, na amekuwa akitaja maneno maneno kutokana na mahusiano hayo kuwa hivyo. Basi kutokuwa kuna jambo. Lakini pia kingine kilikuwa ambacho kinatajwa sana ni media ambayo inaisimamia Majizo kutopiga ngoma za wasanii wa WCB. So hii ikatengeneza kwamba huenda kuna chuki kati yao kutokana na hayo ambayo yalikuwa yakitajwa huko mtandaoni. Diamond ameamua kusafisha hilo kwa kupost picha akiwa na Majizo na ameandika ujumbe huo hapo. Majizo pia amerespond. Respond yako pia ni ipi? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment kutokana na umoja huu, upendo miongoni mwetu ambao Diamond Platnumz anazidi kuuhimiza, na yale ambayo alikuwa akitajwa mtandaoni kuwahusu hawa wawili, unazungumziaje? Pia niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, nakwambia panda tukupandishe ndio kitu ambacho. Kwa hiyo kuwa mwanafamilia wa DSTV sasa hivi kwa kupata ofa kibao kutoka kwao, lakini kama sio mwanafamilia, jipatie kingamuzi chako cha DSTV ili uweze kuenjoy burudani hizi tofauti tofauti kutoka DSTV na ofa kibao. Panda tukupandishe ndio mchongo ambao.